Hakika Mungu yupo mahali hapa na sikujua. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya ya 16. Tarehe 9 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya kutabarukiwa kwa kanisa kuu la Laterani. Ndugu zangu, wengi wenu mtashangaa juu ya maana ya sikukuu ya leo. Kwa kuanzia na kichwa cha sikukuu ya leo, kutabarukiwa kwa kanisa kuu la Laterani. Maneno haya hayana maana kwetu. Sherehe hii inapaswa kuitwa kutabarukiwa kwa kanisa kuu la Mtakatifu Yohane kule Laterani. Hebu nieleze, wageni wanapofika Roma wanashangaa kuona idadi kubwa ya makanisa katika jiji la Roma. Ni mamia ya makanisa. Haikuwa hivi nyakati zote. Kwa karibu miaka 300 Wakristo hawakuruhusiwa kujenga makanisa kwa ajili ya ibada. Wakristo walikusanyika majumbani mwao, hasa katika familia ambazo kulikuwa na nyumba kubwa zilizokuwa na nafasi kubwa kwa waamini wote waliokusanyika kwa ibada. Na pale walisikiliza neno la Mungu likisomwa na kuhubiriwa, na pia waliadhimisha Ekaristi Takatifu. Kwa mfano, akiwaandikia Filemoni, Mtume Paulo alituma salamu kwa kanisa lililokusanyika katika nyumba yake. Filemoni alikuwa mtu tajiri kule Kolosai, na jumuiya ya Wakristo wa mji ule ilikusanyika nyumbani kwake kwa ibada. Mambo yalibadilika mnamo mwaka 313 baada ya Kristo, wakati Mfalme Konstantini alipotoa tamko akiwaruhusu Wakristo kuungama imani yao hadharani na kujenga makanisa kwa ajili ya ibada zao. Mfalme alifanya hivi chini ya ushawishi wa mama yake Helena, ambaye alikuwa Mkristo. Mfalme huyu alitoa kasri lake kwa Baba Mtakatifu ili alifanye kuwa kanisa, na pia alimpa sehemu ya ardhi yake aitumie kwa mambo ya kanisa ili ajenge ofisi yake. Kanisa hili lilipewa jina Kanisa Kuu la Bwana Wetu Mwokozi. Neno basilika maana yake ni jumba la kifalme, jumba ambalo lilikuwa la mfalme wa Roma, sasa likawa jumba la mfalme wa mbingu na dunia. Siku hizi kanisa linatumia neno hili basilika kumaanisha makanisa makubwa na yaliyojengwa na kupambwa kwa ustadi mkubwa. Lakini kwa hakika hata kikanisa kidogo cha majani na makuti kijijini kinaweza kuitwa basilika. Mungu anakaa kati ya watu wampendao. Laterani lilikuwa jina la ukoo wa watu matajiri walioishi kwenye jumba hili. Papa alilifanya jumba hili kuwa makao yake na liliendelea kuitwa jumba la Laterani. Baadaye Papa Silvesta alijenga kanisa kubwa karibu na jumba hili. Kanisa hili likawa kanisa kuu la Papa na likaitwa kanisa kuu la Laterani. Miaka ya baadaye kanisa kuu au basilika la Laterani likaanza kuitwa kanisa kuu la Mtakatifu Yohane kutokana na ibada za watu wa Yohane Mbatizaji na Yohane Mwinjili, na hili ndilo jina linaloitwa kanisa hili mpaka sasa. Kanisa kuu la Mtakatifu Yohane kule Laterani lilibarikiwa na kujengwa tena mara kadhaa kwa miaka tofauti. Zaidi ya miaka 100 iliyopita, kanisa hili liliharibiwa kwa moto na kujengwa tena mapema kama ilivyoonekana hadi sasa. Kwa kuwa ni kanisa la kwanza kujengwa Roma, limepewa jina kichwa na mama wa makanisa yote duniani. Kanisa hili ndilo kanisa rasmi la Papa. Siku hizi Baba Mtakatifu haishi Laterani bali anaishi Vatikani, upande wa kanisa lingine. Kanisa kuu la Mtakatifu Petro lililojengwa na Mfalme Konstantini, mahali ambapo Mtume Petro alizikwa. Mfalme Konstantini alijenga kanisa jingine Roma, Kanisa kuu la Mtume Paulo nje ya ukuta wa Roma. Alilijenga mahali ambapo Mtume Paulo alikatwa kichwa, mahali ambapo siku hizo palikuwa nje kidogo ya ukuta wa mji wa Roma, hivyo likapewa jina kanisa. Mnamo mwaka 431 Mtaguso wa Efeso ulimtangaza Maria kuwa mama wa Mungu. Baada ya hapo, Baba Mtakatifu Sixto wa Tatu alijenga kanisa Roma kwa heshima ya Mama Maria. Kanisa la kwanza upande wa magharibi. Kanisa hili baadaye liliitwa Kanisa Kuu la Mtakatifu Maria Mkuu. Kanisa la Mtakatifu Yohane pale Laterani, Kanisa la Mtakatifu Petro pale Vatikani, Kanisa la Mtakatifu Paulo lililoko nje ya ukuta wa Roma na lile la Mtakatifu Maria Mkuu yaliitwa makanisa manne makuu kama yanavyoitwa hadi sasa kule Roma. Mahujaji wanaotembelea mji mtakatifu wanatembelea makanisa yote manne kumshukuru Mungu kwa imani ya Kikristo walioipokea na kuomba nguvu ya kuishi. Tunasherekea sikukuu ya leo kukumbuka kuwekwa wakfu kwa kanisa hilo, kwa vile ni kanisa kuu la Papa, ni kanisa kuu la dunia yote. Ndiyo maana ni mama wa kichwa cha makanisa yote ya ulimwengu. Tunapoadhimisha leo sikukuu hii, tunadhihirisha umoja na upendo wetu kwa Papa aliye kiongozi wa kanisa lote ulimwenguni. Kanisa hili lilibarikiwa rasmi tarehe kama ya leo mwezi Novemba mwaka 324 na Papa Silvesta akaliweka chini ya ulinzi wa Kristo Mkombozi. Inasemekana ndani ya kanisa hili kuna meza ya mbao imehifadhiwa ambayo alikuwa akiitumia Mtume Petro kama altare. Tunapokumbuka kuwekwa wakfu kwa kanisa hili, tusisahau kwamba heshima tunayotoa kwa kanisa lolote lile linatokana na ukweli kuwa ni nyumba ya Mungu. Nasadiki katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari. Jugo Media, maisha ya watakatifu.